Sasa shekhe, umesema kwamba ufanye nini ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende? Shekhe wangu, katika kitu ambacho Bwana Mtume alisisitiza sana, Bwana Mtume alisema idha aradta an yuhibbaka Allah fahsin akhlaqak. Bwana Mtume alisema kwamba ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende, basi kuwa na tabia njema, itengeneze tabia yako, uwe una tabia njema. Tabia njema imebeba vitu vingi. Tabia njema ni nini? Uaminifu, ucheshi, si umeelewa vizuri, ukweli, si unaelewa shekhe? Vyote hivyo katika moja ya tabia njema. Tabia njema imebeba vitu vingi sana vinavyohusu tabia njema. Bwana Mtume pia akasema, ahabbu ibadillah ila Allahi ahsanuhum khulqan, anasema katika mji wa Mwenyezi Mungu, katika waja wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda ni wale wenye kuwa na tabia njema. Sasa ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, al-ilaj, yani suluhu ya kuwa unataka Mwenyezi Mungu akupende, basi kuwa na tabia njema. Sheikh, tabia njema ni mzigo ambao ukishakuwa na tabia njema utasali, utafunga. Ndio maana ya tabia njema inshallah.